Muda wangu umewadia, muda wa mkuru kumwao, muda wa jogoo umefika.
Mm.
Mimi leo sitaki kupoteza muda wangu kwa sababu nina vitu vyangu vimenikaa hapa rohoni. Juzi hapa Swebe tulikuwa tunazungumza kuhusiana na wanawake kutupa vitu burudani majumbani.
Eh? Yeah. Yeah.
Unaona vizuri wiki iliyoisha, unaona burudani zimepungua.
True. Eh.
Lakini leo narudi tena, narudi tena, narudi tena kwenu baadhi ya wakina wanawake.
Wape, wape, wape.
Bado tunalilia sauti ya unyenyekevu. Wanawake baadhi yenu sauti ya unyenyekevu hakuna.
Wape baba.
Wanawake mmekuwa mna sauti kama spika za msondo.
Wape.
Tumetaka sauti ya unyenyekevu tunakosa.
Eh.
Tunapopitia huko ume zetu tunapitiana na mambo mengi, tunakutana na maswaibu mengi, makazini changamoto, lakini tunaporudi nyumbani tunataka sauti ya unyenyekevu kutoka kwa wake zetu.
Yeah. Yeah. Eh.
Tunataka kuandaliwa. Leo wanawake mmesahau hiki kitu, baadhi yenu kuandaa ume zenu.
Yeah.
Kuandaliwaje baba?
Ndo nakuja sauti ya unyenyekevu.
Sauti ya unyenyekevu. Nikipata danga yangu nikienda kudangiwa naambia baby, oh, I'm sorry.
Hey. Sauti Dina, wake zetu baadhi yenu mmekuwa mna sauti kama manyampala.
Eh.
Tunataka sauti ya unyenyekevu ndani. Kuna tofauti wa Abdalla na Salima hakuna.
Eh.
Tofauti ya Dina na Swebe hakuna. Siku hizi unaonekana ukikaa na Dina ndani unaonekana wale wale mmekaa tu Swebe mwezekoni.
Eh. Mm.
Sauti ya unyenyekevu iko wapi?
What?
Leo ninaporudi nyumbani nataka kuandaliwa. Ni uandazi ndio tusema mimi Dina, wanawake sasa hivi mnajisahau, hatuandaliwe ume zenu.
Mm.
Mwanamke unalala mpaka saa 4, sufuria za ukoko zote zinafoka.
Mm. Yeah.
Mwanamke, mwanaume unajua kwa sababu mwanaume wangu mimi anaamka asubuhi anaenda kazini, napaswa niamke, nimwandalie kama nguo za kazini, sawa? Nimwandalie kama kifungua kinywa. Siku hizi Swebe kila kitu unajiandalia mwenyewe.
True, true.
Unajiandalia mwenyewe. Mke wako ndo kwanza anavuta shuka, anavuta blanketi kama uwezo wa blanketi analo. Bila hivyo shuka yake la tausi la Kigoma linauzi kibao pembe zote nne, ndo anavuta muda huo, analala, anazidi kukoroma kama spika vile msondo au chura wamejaa kumeuawa.
Yeah.
Tunasema wanawake zetu hizi, haya mambo yanaenda wapi? Huu damu damu unaenda wapi? Tunakosa nini? Sehemu gani mnaferi? Sehemu gani mnakwama? Leo unakuja nyumbani saa 3 saa 4 umechelewa, umemkuta mkeo kalala, ushakuta ugali mama umeota koti. Ugali umeota koti kabla ya koti wa mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Alafu ana
Na wewe kwa nini uchelewe nyumbani?
Sasa unategemea na kazi zako, mwingine kwa daladala, hesabu pesa ngapi kwa bosi? Saa 6 ndo rudi nyumbani.
eh. Na bosi siku akasema leo mna kesi leo.
6 ndo rudi nyumbani, lakini wake zetu unyenyekevu hakuna, kuandaliwa sasa kama mwanaume hakuna, unamwacha mumeo anapita sharubu kabla hajazua miguu ya kuku.
Eh.
Namna hii sio kama zamani, mabibi zetu walikuwa wanawaandaa mababu zetu, mke wa mtu mume wako unamkagua. Dina watu wanakaguliwa.
Hizi zama nyingine
Hapana bwana, hivyo vitu ndio vinanogesha Dina. Sasa hivi maisha yamegawanyika sehemu hizi mbili Dina.
Eh.
Mapenzi, umesikia vizuri, na visasi. Mapenzi na visasi. Siku hizi Dina, mapenzi unafanya watu ndani mshamiri, hata kama hamna nyumba mnajisikia vile mnaishi kwenye hekalu.
Eh?
Kama mna hebu na chumba kimoja kama Kalamangi, lakini unahisi kama mnaishi kwenye hekalu. Kwa sababu ndani unapata mapenzi nini? Mazuri. Unapata hendo Dina.
Eh, kweli.
Unaona mapenzi Dina yatakufanya hata kazini usifanye kazi kutokana kwa jinsi ukifikiria, kwa sababu kila mtu ana staili zake, kila mtu ana mipigo yake. Ukifikiria kwamba mke wangu nimemuuzi nyumbani, furaha uipati. Lakini sasa hivi sauti ya unyenyekevu wanawake hakuna.
Tafuta hela, tafuta hela.
Hakuna. Sauti ya unyenyekevu hakuna. Sasa hivi kuandaliwa hakuna. Unakuta nyumbani mtu uandaliwi. Unaona mwanamke kwanza anavuta shuka anakoroma. Leo unarudi nyumbani unakuta kama ndo maharage, maharage limekaa kama shahidi kwa mahakamani anatoa shahidi wa uongo.
Eh.
Harage limekaa namna sikipa, harage limekomaa, harage kama ndo la kombati, kama ndo kuta la soya, kama ndo la lile la njano, harage limekomaa kwenye sufuria au kwenye bakuli.
Tonge la kwanza la pili, tonge la kwanza la pili umeuma na jino.
Mkeo uko kwenye neti. Mabibi zetu walikuwa wanatuhesabia tonge la mke wa mke, bwana mume amerudi hata kama saa ngapi. Huwezi kujua roho mkuta huko.
Eh. Mm.
Lazima mtu wa mke umpe hendo mume wako, muangalie vizuri, mliwaze. Lakini siku hizo vitu hakuna.
Hamna.
Hakuna. Mna masomo kina Mashauzi amejazana kibao cha ajabu, ndio kwanza mnatindika mambo.
Eh.
Somo unaye hadi Sofia Amani, cha kwanza kwanza mnatindika mambo. Jamani hakuna sauti, hakuna. Hujui tofauti huu mwanamke na mwanaume hakuna ndani. Mwanamke amekuwa uko juu, mkali kama pilipili kiswaso kwa kwenye makaburi.
Sema hao masomo unawataja wote wanawasomesha hao waliokuwa wako nje ya ndoa.
Mnategemea kitu gani ambacho kipo? Tunalilia unyenyekevu, sauti ya unyenyekevu wanawake hawana. Unaona vizuri kuna kawaida namna mwanaume mjanja bila mwanamke.
Kweli. Eh?
Hata makosa, hakuna mwanaume mjanja bila mwanamke. Mwanamke ana njia nyingi za kumtega mwanaume na akatulia na hasira ikashuka tempa yake. Lakini hakuna.
Eh.
Leo unamtega kwa vipi? Mwanamke wewe uko juu, uko juu kama vile nazi. Uko juu. Mwanamke wewe ndio kila kitu, unaongea wewe. Unaona unataka kusikizwa wewe ndani. Unyenyekevu ndio ninapompata nyambizi nje mama. Ninapoenda mama vifupa vinagoka kama kwa Kiswahili.
Yule aloniambia tafuta hela mimi nipo.
Unaona vizuri? Vifupa vinagoka kwa nje kama kwa Kiswahili
Eh,
ndio mnatoa siri zetu.
namtafuna.
unanyooshwa. Eh.
Nanyooshwa, nasikilizwa.
Unaitwa majina mazuri yote.
Mtu ana sauti nzito lakini anaibana, anaimodoa ile sauti inatoka puani.
Eh.
Unaona kama anakata roho, utakosa kuondoka nyumbani kwako.
Eh. Unaondoka tu.
Utakusahau wewe mimi.
Unaondoka.
Nitakusahau wewe mimi wewe.
Ah, lazima umsahau.
Nitakupeleka wapi? Kwa sababu nafsi moja, unyenyekevu hakuna.
Hamna kweli.
Unyenyekevu sasa hivi majumbani hakuna.
Kweli.
Cha pili sasa hivi jamani, tunataka vitu kuandaliwa. Haya mambo mazoea mazoea tumechoka. Huko tunapenda manyabizi nje huko.
Unakuta Tuandaliwe Dina.
Kuandaliwaje?
Mimi natoka leo nakuacha mwanamke wewe, mimi naunijua ratiba yangu mimi asubuhi.
Unataka kupikia chai?
Lazima, lazima mimi si mke wangu.
Yes, of course.
Kuogeshwa.
Lazima kuandaliwa. Kuna vitu Dina vidogo vidogo ndio vina udambu udambu kwenye ndoa.
Mimi nilijua maandalizi mengi.
Maandalizi hakuna. Na hata ukifika muda wenyewe, muda ule mkubwa kwa sababu muda wa daku.
Huko ndo kabisa, Hamna kitu kabisa.
Huko ndo kabisa hamna chochote. Hamna cha ushirikiano, hakuna cha zero, ni point zero.
Ni zero.
Zero pa zero. Hakuna chochote. Unamuuliza mke wangu hivi vipi? Unajibu kwani hamna mume wangu. Mawazo tu. Ndio usiombe wangu.
Ilo nyambizi likukushika unajikuta unatoa laki tu.
Hatari. Laki nini?
Hani Hani
Unalia kama umefiwa na bibi yako. Au umetoa taarifa za msiba kutoka kwenu.
Hani unajua jana, yani kungekuwa na laki tu tungefanya na nini?
Umeona mambo hayo?
Inakutoka laki. Wewe mke wangu mimi mbona umekaa kaa tu? Oya, hiyo laki vipi?
Swebe unatumia ujumbe kutuma salamu.
Ndio unaamrisha. Tunaomba wake zetu tuandaliwe.
Na kama ufike, ufike tu.
Baadhi ya wanawake mtuandae. Mtuandae.
Utafanyaje?
Na nyinyi pia mnaandaa hapo, sio mnadharau tu kuandaliwa.